Kwa nini shughuli ya mzee Ali Hassan Mwinyi isiende ikafanyikia kwenye shule yake? Jamani, hapa tulipo ni sehemu pana siri nzito sana katika nchi hii. Kuna mwaka mmoja ulipatikana ukame mkubwa mno mkoa wetu wa Tabora. Mvua ikagomeka kunyesha. Bwana mkubwa hapa akaenda kwa ndugu yake marehemu Mzee Ahmada Salim Hamisi. Mzee Ahmada akasema, katafuteni ng'ombe mweusi. Sio yule ng'ombe wa njano katika Surat al-Baqara kule, hapana. Katafuteni ng'ombe mweusi, kisha nendeni mkamchinje pale, mkikamilisha mvua itanyesha. Chefu, mnakumbuka? Paka sija nikasema jambo ambalo sina historia na mtu wa kuniunga mkono. Chifu, nakumbuka? Kwa hiyo hapa ni sehemu ambapo pana siri nzito sana. Na sisi tumeondokewa na mtu mzito sana. Hivyo basi hatuna sababu ya kuhangaika huku na kule, twende sehemu ile ambapo pametulizana, pazuri, pasipokuwa na mashaka na sisi. Ya tuliobeba dhamana ya kuiendesha shule Ali Hassan Mwinyi, tukaona haitokuwa busara jambo hili lipite hivi hivi bila ya kuwaita Waislamu ndugu zetu, jamaa zetu, kuja kunyanyua mikono mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala ili amsamehe yeye mzazi wetu. Lakini uzuri wa Uislamu, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifia kwa lugha yake ya Kiarabu, Rabbana Rabbana, ziko nyingi ndani ya Qur'ani, tukitaraji rehma hizi zitakazopatikana katika kisomo hiki hazitoishia kwa mzee wetu, zitaishia umumi islami. Kwa hiyo kwa haya barnamiji hii niliyoitanguliza ilikuwa ni kuwaombeni na kuwatakeni utulivu wa kina ili tuweze kuendelea na shughuli yetu. Tunawaombeni kwa wale ambao mtakuwa kuwa mmepata juzuu, zitumikieni juzuu hizo. Wale ambao hamtokuwa mmepata juzuu, basi ile Qur'ani iliyomo ndani ya vifua vyenu itumikieni Qur'ani hiyo. Na wale ambao hamjui chochote ndani ya Qur'ani, basi lolote mtakalofanya, istighfari, bismillahi, nazo ni Qur'ani tukufu. Lakini kabla hatujaanza shughuli yetu, walau kwa uchache mno, kwa mstari ulioko kuliani kwangu, nitaomba ni utambulisho kidogo, ili tuwatambue kwamba tuna watu wa namna gani, na pindi pale tutakapokutwa na shida tuelekee wapi. Hii jambo litakuwa limetusaidia.
Wameitendea haki hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyosema, idha mata ibn adama inqata'a amaluhu illa min thalathi. Yeye mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, hadithi hii imemuenea yote. Sadaqatun jariya amefanya Tabora, waladun salihu yad'u lahu, mtoto wake tuko hapa, wajukuu wako hapa, wa ilmu yuntafa'u bih, na ilmu ambayo inaleta manufaa tumeiona katika mkoa wa Tabora. Ima tuseme Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amepata pengo la kuondokewa na mshauri ambaye alikuwa akimshauri. Lakini kadhalika Waislamu wa mkoa wa Tabora na wasiokuwa Waislamu wa mkoa wa Tabora tumepata pengo kuondokewa na mzee wetu, kipenzi chetu. Yote na yote tunasema inna lillahi Wa inna ilaihi rajiun. Sheikh Isa bin Nasr, tafadhal, karibu uzungumze na Waislamu wa mkoa wa Tabora. Hii Sheikh hadhara ndio hadhara ya Tabora asilia, ambao tunaona Sheikh tuko hapa ndio watu wenye asili ya Tabora, tukiongozwa na kakaangu Bwana Shaban Salum, kuzungumza bila kuwa na hofu ya aina yoyote. Na niwaambie Waislamu, hadhara hii tusichukulie udogo. Hii hadhara ibaki katika kumbukumbu ya akili zetu na vichwa vyetu, kwamba kuna siku walikutana fulani na fulani na fulani mahala fulani, wakazungumza kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Shekhe, hii hadhara ni hadhara yako Sheikh Isa, zungumza biqadri hali, lakini kuangalia muda wa magharibi kama shekhe wangu kaka yangu alivyozungumza Sheikh Salim Ahmada. Fadhal min ihsanik.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani wa yafqahu qawli. Ahbabi wa ikhwani ma'ashara alhadirin, uhayyikum bi tahiyyati almubarak, tahiyatun li ahli aljanna wa ahli saada wa ahli almaghfir, wa hiya salamu Allah alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alwahid alqahar waliyu salihin, wa ashhadu anna sayyidina Muhammad balagha risala wa ada al-amana wa nasakha al-umma wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Naomba niseme kwa uchache kwamba itifaki imezingatiwa. Wazee wangu watukufu tuliohudhuria katika hadhara hii tukufu, aliyetukusanya ni mtu mtukufu, sote ni mashahidi kwa hilo. Hatuna budi kwanza kumshukuru Mungu kutujalia sisi kuwepo katika watu ambao leo hii wanamuombea mzee wetu Alhaji Sheikh Al Hassan Mwinyi. Kuna wengine bahati hii hawakuipata, lakini niseme kwamba nami ndugu zangu wanafamilia ya mzee wetu Alhaji Al Hassan Mwinyi, nami ni ndugu yenu katika mrorongo huo huo wa watoto wa mzee Al Hassan Mwinyi. Na kiukweli amezaa watoto wengi sana mzee Al Hassan Mwinyi kutokana na tabia ya akhlaki yake. Niseme kuhusia nafsi yangu na kuwahusia Watanzania kwa ujumla wake katika nyanja mbalimbali tulizonazo. Mzee Ali Hassan Mwinyi ndiye mfunguo wa ufunguzi wa maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani kila lile ambalo utakaloliona sasa, basi tambua aliyefungua mlango wa maendeleo haya ni mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kwa mantiki hiyo basi, laha ma kasabat wa alaiha maktasaba. Yeye mzee wetu katika nafasi yake amemaliza kazi, amefanya yaliyomstahiki kufanya, na sisi tusiishilizie kumsifu tu mzee Mwinyi, Bali isipokuwa tuishilizie katika kuyaishi maisha ambayo aliyekuwa nayo mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kufanya hivyo tutakuwa tumejifanyia wema wa nafsi zetu. Viongozi walio madarakani sasa basi watambue Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi ni dira kwa viongozi wa chama, viongozi wa serikali, viongozi wa dini. Hakujikweza Mzee Mwinyi kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, sote sisi ni mashahidi. Na ndio maana mwisho mwisho wa uhai wake alituachia msemo ambao kila mmoja aliusikia msemo ule, naye ulikuwa ni ishara kwa wale wenye mazingativu kujua kwamba huu usemi ni ishara ya mzee wetu anatuaga. Na baada ya hapo ya usemi huo alituaga, na sasa tunatakiwa tuyaishi hadithi aliyoiacha Mzee Ali Hassan Mwinyi kwamba sasa tunaishi kwa kumhadithia Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi juu ya maisha yake aliyoyaishi katika yale ambayo Shekhe Shabani ameitanguliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ikitutaka tutaje mema ya maiti zetu. Kwa hivyo huu ni wema. Sidhani kama kuna pahala utagusa ukamsema Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa ubaya, na ikiwa upo ubaya basi itakuwa hiyo ni hasadi tu kutoka katika nafsi yako, na hakuna kiongozi ambaye aliyekuwa hana hasidi wake. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi pia atupe mwisho ulo mwema kama ambavyo alivyowapa mwisho mwema wazee wetu. Lakini pia tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hichi cha mpito awe na subira na Mwenyezi Mungu amjaze subira na ustahamilivu. Mwisho kabisa, karibuni mkoa wa Singida tarehe 7 tuna dua kama hii kumwombea mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, lakini pia na kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wama alaina ila albalaghul mubin. Alafwa minkum wa salamu alaykum.